Sisi tunasafiri kwa maisha ya boti, maisha ambayo ni magumu, na kisiwa chetu kiko mbali katikati ya maji. Mpaka siku moja tuzame ndio mfikirie kutuletea meli, wakati hiki kisiwa ndio kisiwa kinacholeta mapato ndani ya mkoa wetu. Kagera ukiangalia unaitafuta Goziba, ndio pato la kwanza linalopatikana katika hiki kisiwa, ndio pato kubwa.
Jambo la pili, bila kusahau, usafiri ni shida. Tunaomba usafiri unaoaminika utakaoweza kutusaidia. Tunaomba fiber kwa ajili ya madhara yanayotokea. Tangu nimefika Goziba kuna wavuvi ambao wameisha kufa majini na hawakuwahi kupatikana. Hiyo ni kwa sababu hakuna mawasiliano na vyombo husika ambavyo vinaweza kufanya mawasiliano ya haraka haraka.
Goziba ni kisiwa ambacho kiko katikati ya maji. Kiko katikati ya maji, lakini uvamizi unafanyika ndani ya maji. Ukipiga simu Mwanza ni masaa 8, ukipiga simu Bukoba ni masaa 8. Tunahitaji hapa fiber.
Kama sehemu ya wadau wa utalii, tunategemea kuanzisha ruti ya Mwanza Ghana Goziba kwa kupitia meli ya MV Clarias ambayo itaanza ratiba zake mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo niwatoe shaka wadau wa utalii kwa ujumla, lakini hata wakazi wa visiwa hivyo kwamba tunakuja kutoa huduma huko kwa meli ya MV Clarias.
Na changamoto zake mnazifahamu kule Goziba kwa sasa?
Tunafahamu kwamba kwa sasa huduma za usafiri wa njia maji ziko chini, kwa maana kwamba abiria wanakwenda kule kwa mitumbwi, lakini pia mizigo kutoka Mwanza kwenda visiwani kule na bidhaa au mazao ya uvuvi kutoka kule kuja huku yanapata shida. Sasa sisi tunakwenda kutengeneza solution kwa changamoto hizo.